Ujambo na karibu katika kipindi cha pili ambacho leo nanuia kuangazia sarufi hasa matumizi ya lugha. Kwa kawaida mnavyojua mafunzo katika silabasi ya Kiswahili yamegawanyika katika vipengele vinne kulingana na stadi nne ambazo watu hujitumia au hutumia kujifunza lugha pamoja na sarufi. Nazo stadi hizi ni au migawanyiko hii minne ni kule kusikiliza na kuzungumza, sarufi hasa matumizi ya lugha, kuna kusoma na pia kuandika. Kwa hivyo katika kipindi chetu cha leo tutajikita katika sarufi, matumizi ya lugha. Na kwa kawaida sarufi ni sheria au kanuni na taratibu zinazopaswa kufuatwa katika lugha fulani. Na utapata hizi kanuni ndizo zinazo kusaidia kujua, je, lugha unayoitumia au maneno unayoyatumia katika lugha unayoizungumza yana adabu, hayana adabu? Au je, umetumia haya maneno ipasavyo ama si ipasavyo? Kwa sababu ukiangalia katika jamii nyingi tuna maneno ambayo yanaoana, lakini maana katika maneno yale ni tofauti sana. Kwa hivyo tutaangalia mambo mbalimbali ambayo yanatumika katika ule ujenzi wa lugha, hivi vipengele mbalimbali vinavyopatikana katika lugha fulani. Na kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili tunapoanza kuiangalia, tunaangalia vipashio vya lugha. Na ukiangalia katika lugha ya Kiswahili tuna vipashio mbalimbali ambavyo vinapatikana pale na ambavyo ni viungo mbalimbali vinavyowekwa pamoja na mpangilio fulani kisarufi kuunda lugha. Vipashio hivi utapata tuna sauti, tuna mofimu, tuna neno na tuna sentensi. Lakini ukiangalia kwa vitabu vingine utapata wanasema tuna sauti, kisha tuna silabi, kisha tuna neno, kisha tuna nini? Sentensi. Kwa sababu utapata sauti ikijumuishwa na sauti nyingine ndipo inaunda nini? Silabi. Alafu silabi ikijumuishwa na silabi nyingine tunapata nini? Neno. Na unapata neno nalo likijumuishwa na neno lingine au tupate kikundi cha maneno yakiwekwa pamoja tunapata nini? Sentensi. Kwa hivyo unapata hivi ndivyo vipashio vinne vya lugha ambavyo tunavyo au ambavyo vinatumika katika ujenzi wa lugha. Navyo ni sauti, silabi, neno, kisha nini? Sentensi. Tukitoka hapo, kwa sababu tumepata maneno, ni lazima tuangalie aina za maneno ambayo yanapatikana katika lugha ya Kiswahili. Kwa sababu tumesema neno na neno likijumuishwa tunapata nini? Sentensi. Na unaangalia sentensi katika lugha ya Kiswahili ni ile sehemu ambayo sasa inaleta maana ya kile unachokizungumza. Kwa sababu yale maneno yote yanayotoka katika kinywa chako yanaunda sentensi, sentensi ambayo ikijumuishwa na sentensi nyingine ndipo tunapata nini? Kifungu. Na hiki kifungu ndicho kinabeba ujumbe mkuu ambao labda ulinuia kuupitisha katika hadhira ambayo inakusikiliza au katika darasa pale wanafunzi wanapokusikiliza. Kwa hivyo tukiangalia maneno ya Kiswahili utapata Kiswahili kina maneno 8 kwa jumla. Na maneno haya ndiyo yakijumuishwa pamoja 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 tunapata nini? Lugha. Na maneno haya tuna nomino ambayo pia imegawanyika katika vipera mbalimbali ambapo tunapata aina mbalimbali za nini? Za nomino. Kisha tuna vitenzi ambavyo pia vimegawanywa katika vipera vingine mbalimbali. Kisha tuna viwakilishi, kisha tuna vivumishi, tuna vielezi, tuna viunganishi, kisha tuna vihisishi na tuna vihusishi. Haya ndiyo maneno yanayopatikana katika lugha ya Kiswahili. Kisha tukitoka katika kuangalia maneno ya Kiswahili au aina ya maneno ya Kiswahili, tutaangalia misingi ya maneno au Lile kama vitabu vingi vinavyopenda kurejelea muundo wa maneno. Na katika muundo wa maneno tutaangalia sasa hivi vijisehemu vidogo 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 ambavyo vinapatikana katika yale maneno ambayo yameunda nini? Sentensi. Na katika kuangalia hivi viambajengo mbalimbali tutaangalia vitu kama sauti na silabi. Tunapoangalia sauti utapata tunaangalia aina mbalimbali za sauti ambazo kwa kawaida katika somo la Kiswahili tuna aina ngapi? Mbili za sauti, nayo ni irabu na konsonanti. Tutaangalia kwa mapana sehemu hizi mbili. Kisha tukitoka kwa sauti tunapata tuna nini? Silabi. Nazo silabi pia utapata tunasema silabi ni tamko moja au ni tamko katika nini? Lugha. Na katika hizi silabi utapata tuna aina mbalimbali za nini? Za silabi na miundo mbalimbali ya nini? Ya silabi. Kwa sababu utapata kuna silabi ambazo zinaundwa kwa irabu moja, kuna silabi ambazo zinaundwa kwa irabu mbili, au pia kuna silabi ambazo zinaundwa kwa konsonanti na irabu, au konsonanti konsonanti irabu, au konsonanti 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 irabu. Tutaeleza mambo haya kwa mapana. Kisha tukitoka kuangalia irabu na silabi ambazo ni zinapatikana katika muundo wa maneno, tutaangalia kitu ambacho kinaitwa nini? Matamshi. Sehemu hii kwa kawaida ndio inayotusaidia katika hasa jamii za Kiafrika na hasa katika nchi yetu ya Kenya kuweza kuelewa watu wengi wametoka katika jamii hipi. Kwa mfano utapata kuna jamii ambayo ina silabi fulani na nyingine haina, alafu unapata huyu ambaye yuko katika jamii hii ni ngumu kwake kutamka silabi fulani, lakini anafanya nini? Samahani, kutamka sauti fulani kisha anaiweka katika lile neno ambalo ile sauti haipaswi kuwa pale. Au pia kutamka ile sauti ni ngumu kwao kwa sababu ya uzito wa nini? Wa ulimi. Kwa mfano tuangalie jamii ya Wakikuyu, mtanisamea kwa kuwatumia nyinyi kama mfano. Kuna silabi ambayo kwao ni ngumu sana. Kuna sauti ambayo kwao ni ngumu sana kuitamka. Natumai kila mtu anaijua. Kuna sauti mbili au kuna sauti tatu ambazo kwa sasa naweza kuzitumia kama mfano. Tuna sauti ha. Ha. Sauti hii kwao utapata badala ya kusema ha, ambayo sasa kwa Kiingereza tutairejelea kama h, utapata kwao wanasema nini? H. H. Ni gumu sana kuitamka. Kisha kuna sauti mbili zingine kwao ni ngumu, ra na la. Kwa hivyo unapata pale kuna ra, wanatoa ra wanaweka la. Alafu pale na ambapo napo la inapaswa kuwa, wanaidondoa kisha wanaweka nini? Ra. Kwa mfano kama neno kalamu, utapata wengi wao hataweza kutamka neno kalamu, lakini atasema nini? Karamu. Na ukiangalia katika lugha ya Kiswahili maneno haya ni maneno mawili tofauti ambayo yana maana tofauti, lakini ukipata matamshi yake yanakaribiana. Kwa hivyo tutaangalia matamshi kwa undani. Tukitoka hapo tunaangalia sehemu nyingine ya katika muundo wa maneno ambayo ni shada na kiimbo. Shada na kiimbo pia ni sehemu kuu sana katika mazungumzo ya kila siku ya binadamu. Kwa mfano utapata shada, tunapozungumzia shada ni kule kutia mkazo katika neno fulani, ambapo kwa Kiingereza wanasema ni to stress. Stress. In English they use the word stress. Alafu tuna kiimbo, kule kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti mtu anapozungumza, ambayo kwa Kiingereza wanairejelea kama nini? Intonation ama intonation. Tukitoka hapo tutaangalia sehemu nyingine katika muundo wa maneno ambayo ni sehemu ya viambishi. Na katika sehemu ya viambishi tutaangalia aina mbalimbali. Kwa kawaida kwanza tutaangalia maana ya kiambishi ni nini, kisha tuangalie aina mbalimbali za viambishi.
Kwa kawaida utapata katika Kiswahili tuna viambishi tamati na viambishi awali, lakini hivi viambishi viwili vitavunjwa vunjwa katika viambishi vingine vidogo vidogo ndani yao. Tukitoka hapo tutaangalia kitu ambacho kinajulikana kama nini? Mofimu. Na katika mofimu tutakuwa na aina mbili za nini? Za mofimu. Mofimu huru na mofimu tegemezi. Tukitoka hapo tutaangalia sasa sehemu nyingine ambayo ni maneno maalum. Haya ni maneno ambayo utapata yana maana tofauti tofauti na yanatumika kueleza dhana mbali mbali. Kisha tukitoka kwa maneno maalum tutaenda sasa kwa sehemu nyingine ambayo ni upatanisho wa maneno. Katika upatanisho wa maneno tutaangalia sehemu mbalimbali ambazo zinatumika katika kule mwingiliano wa maneno katika sentensi za Kiswahili. Katika sehemu hii tutaangalia ule umoja na wingi, kisha tutaangalia ukubwa na udogo, kisha tutaangalia nyakati na hali, na mwisho tutaangalia nini? Kukanusha, ule ukanusho au kama watu wengi wanavyopenda kusema nini? Kukataa. Tukitoka hapo, sehemu ya mwisho katika sarufi ambayo tutaangalia ni sehemu inayohusiana sasa na sentensi za Kiswahili. Katika sentensi za Kiswahili tutaangalia aina mbalimbali ya sentensi za Kiswahili, na sehemu hii utapata ndipo wanafunzi wengi wanakanganyikiwa na aina mbalimbali za sentensi ambazo tunazipata katika lugha ya Kiswahili kwa sababu ya vile viambajengo vidogo vidogo ambavyo unapaswa kuvitilia maanani ili kuelewa tofauti kati ya sentensi hii na sentensi nyingine. Kwa mfano, tutakapoangalia aina za sentensi tutaangalia aina tatu kuu za sentensi ambazo zinapatikana katika lugha ya Kiswahili. Nazo ni sentensi sahili. Tukitoka kwa sentensi sahili tutaangalia sentensi changamano na kisha sentensi nini? Ambatano. Utapata sentensi hizi zote zina sifa zao tofauti tofauti ambazo zinazitofautisha na sentensi nyingine. Tukitoka hapo tutaangalia sehemu nyingine ambayo pia mwanafunzi anapaswa kuitilia maanani na kuwa makini sana anapofunzwa na mwalimu. Nayo ni sehemu ya uchanganuzi wa sentensi. Utapata katika sehemu hii ya uchanganuzi wa sentensi tutaangalia njia mbalimbali za kuchanganua sentensi. Na tunapochanganua sasa tunajaribu kuangalia vile viambajengo ambavyo vimetumika katika kuunda sentensi husika. Na viambajengo hivi kwa kawaida tutarudi sasa nyuma hadi tuende kwa aina za nini? Za maneno. Kwa sababu kama nilivyowaambia hapo awali, aina za maneno ndizo zinazotumika au haya maneno ndiyo yanayotumika katika kuunda sentensi. Kwa hivyo neno ambalo linapatikana katika sentensi fulani ni lazima tunasema hili ni neno la aina gani, hili ni neno la aina gani, hili ni neno la aina gani. Hapo ndipo tutarejelea yale maneno mangapi? Manane ya Kiswahili katika uchanganuzi wa sentensi. Na tutatumia njia tatu kuu za uchanganuzi wa sentensi. Kuna njia ya kishale au njia ya mshale, kisha tuna njia ya jedwali, na kisha tuna njia ya nini? Ya matawi. Na vitabu vingine vinaweza kuweka njia ya nne ambayo ni njia ya kistari, lakini utapata hii njia ya kistari kwa sana haitumiki. Tukitoka hapo tutaangalia sehemu nyingine ya sentensi ambayo inajulikana kama virai na vishazi. Kisha tukitoka kwa virai na vishazi tutapata sehemu nyingine ambayo inaitwa nini? Shamirisho na chagizo. Katika shamirisho utapata tuna aina tatu kuu za shamirisho pia ambazo nitawatajia tu. Wewe labda unapopumzika pale unaweza kudurusu katika vitabu vyako uweze kuelewa sehemu hizi kwa undani kabla ya mimi kuja kufanya nini? Kuzifafanua. Na sehemu hizi au aina hizi za shamirisho tuna aina tatu: shamirisho kipozi, shamirisho kitondo na kisha tuna shamirisho ala.
Nitafafanua zaidi katika kipindi kijacho. Kisha tukitoka hapo tutaenda kwa sehemu muhimu kabisa katika lugha ya Kiswahili. Sehemu hii ikipotea, lugha ya Kiswahili au lugha yoyote ile, iwe lugha ya kwanza, iwe lugha ya Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, iwapo sehemu hii itapotea na yule mzungumzaji atakosa kuitumia, ujumbe wake hautaeleweka ama ujumbe alionuia kuupitisha utaeleweka visivyofaa. Nayo sehemu hii ni sehemu ya uakifishaji. Sehemu muhimu sana katika lugha ya Kiswahili na lugha yoyote ile, sehemu ya uakifishaji. Tutaangalia njia mbalimbali za uakifishaji, mahala zinapotumika na makosa mbalimbali ambayo watu wanayoyatenda wanapotumia hivi viakifishi mbalimbali. Kwa hivyo leo tu nimechukua fursa hii kuwavunjia katika visehemu vidogo vidogo sehemu mbalimbali za sarufi ambazo tutajijumuisha nazo katika mchakato huu wetu wa kusoma lugha ya Kiswahili. Nina furaha sana na nachukua nafasi hii kuwashukuru kuweza kutazama vipindi vyangu katika nyenzo hii ya YouTube. Kwa hivyo ningeomba tu kila siku unapitia, unatoa maoni yako, unanikosoa pale ninapokosea, pia unaweza kunisifu na kunitia moyo zaidi ili niweze kufurahia kuendelea kufanya vipindi hivi. Hadi kipindi kijacho, tuonane. Shukran.